Na mtazamaji, usalama wa madaktari hupo hatarini wakati huu wanafanya maandamano yao hapa nchini Kenya baada ya kundi la watu ambao wasiojulikana kuingia ndani ya yale maandamano ya madaktari na kuzua fujo na kuanza kuwavamia wale madaktari ambao walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya. Na upande mwingine naye waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kithure Kindiki alisema ya kwamba polisi pamoja na idara zote za serikali ambazo zinahusiana na usalama hapa nchini Kenya zitahakikisha ya kwamba huu mgomo wa madaktari umeweza kusimamishwa mara moja kwa sababu ni kinyume na sheria. Na alisema ya kwamba in response to the unlawful demonstrations called by the healthcare providers in the country, security agencies have been directed to use all the lawful means and resources available to prevent any disruption of services and protect wananchi and practitioners who have resumed their duties as ordered by court. Kwa hivyo hii ni hatari kwa madaktari kwa sababu sasa maofisa wa usalama watakuwa wanatumia nguvu ili kutawanya maandamano yoyote ambayo yatashuhudiwa akifanywa na madaktari hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, nakuomba kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.